Unafahamu ni kwa kiasi gani punyeto inaathiri utendaji wako katika tendo la ndoa? Vijana wengi sana wamekuwa wakihangaika na hii hali ya punyeto, wanaichukua kama ni hali ya ujana ya kufanya masturbation au kujichua. Lakini kuna ambao wengine wanaenda hadi hali ya uzee wakiwa wanafanya hicho kitendo. Japo wengine wanasema kuwa ni hali ambayo lazima kila kijana aipitie, lakini sio kweli, kwa sababu kuna wengine ambao hawajafanikiwa kupitia hiyo hali. Hiyo hali ni hali ya kisaikolojia zaidi, kuhisi kuwa unaposhiriki kile kitendo unakuwa salama zaidi, kuwa kujiepusha na maambukizi ya magonjwa kama magonjwa ya ngono, lakini kutokuingia kwenye mahusiano mara kwa mara. Nikukumbusha kuwa unapofanya kitendo hicho unakuwa unazidi kuathiri zaidi mfumo wako mzima wa uzazi na kuja kupata shida baadaye. Unaweza ukapata changamoto ya kushindwa kuperform kabisa tendo la ndoa au uume kushindwa kusimama kabisa kutokana kwamba unakuwa umeshaathiri ile mishipa ya uume inayosaidia supply ya damu kwenye uume. Kumbuka kuwa afya yako ndio uwekezaji wako, na wewe kama unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume na unafanya masturbation, wasia nami nitakusaidia hata njia rahisi ya kuweza kuepukana na hiyo hali na kuweza kupata tiba sahihi. Kumbuka kuwa popote pale huduma itakufikia. Asante.